Sasa tuangazie mgomo ambao umedumu kwa siku 2. Wafanyakazi wa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta wamerejea kazini baada ya kusitisha mgomo wao kwa muda. Wahudumu hao wa afya wamesema wanatii agizo la mahakama ya kushughulikia kesi za wafanyakazi kwa kusitisha mgomo huo kusubiri mashauriano yanayotarajiwa kuandaliwa. Wafanyakazi hao walikuwa wamegoma tangu Jumatatu wakitaka tume ya SRC kuidhinisha nyongeza ya mishahara, hatua ambayo tume hiyo imesema haina mamlaka ya kutekeleza.
Shughuli za kawaida za utoaji huduma katika hospitali ya kitaifa ya Kenyatta zimerejelewa baada ya kulemazwa kwa siku 2 kutokana na mgomo wa wafanyakazi ulioanza siku ya Jumatatu. Kwenye agizo la mahakama lililotolewa na mahakama ya kushughulikia kesi za wafanyakazi, Jaji Maureen Onyango aliagiza mgomo huo kusitishwa hadi kesi iliyowasilishwa na wasimamizi wa hospitali hiyo iamuliwe kufikia tarehe 6 mwezi Novemba mwaka huu. Wasimamizi wa hospitali hiyo walikuwa wameomba agizo hili ili kuepusha hali ya kutatizika zaidi kwa utoaji huduma katika hospitali hiyo. Viongozi wa vyama mbalimbali vya wafanyakazi vikiwemo vyama vya wafanyakazi wa nyumbani, hoteli, taasisi za elimu na hospitali KUDHEIHA, chama cha kitaifa cha wauguzi hapa nchini KNUN na chama cha wahudumu wa matibabu, wauzaji wa dawa na wataalamu wa meno KMPDU wamewaagiza kwa pamoja wanachama wao wanaohudumu katika hospitali hiyo kurejea kazini, huku wakiamua kuhusu mwelekeo watakaochukua.
This is a painful message that I have to pass to you that has been decided by the leadership, owing to the fact that we are law-abiding citizens and the courts have stood with us in many occasions, and there is no way we shall disrespect court orders and court directives.
Tumefanya uamuzi kwamba sisi target yetu ni hiyo pesa yenu yenye iko hapa, si ndio? Yeah. Ya kulipwa salary ya 7? Yeah. That being our target. Please, and I beseech upon you that that target, and I put that promise here, that we shall make sure you are paid that money. Sawa?
Viongozi hao wamesema watatii agizo la mahakama na kutoa fursa kwa mashauriano zaidi.
By going to court, Kenyatta National Hospital has opened a Pandora box, and we are now demanding our lawyers. We are going to put in our lawyers and we are going to put in what we call cross petition. We are asking to be paid arrears from 2012, arrears of 8 years, because Kenyatta's status were upgraded from 3C to 7A in 2012, and therefore those arrears from 2012 up to now must be paid.
Huduma katika hospitali hiyo zilikuwa zimelemazwa kwa siku ya tatu leo, huku wafanyakazi wakishinikiza nyongeza ya mishahara baada ya hospitali hiyo kupandishwa hadhi kutoka kiwango cha 3C hadi 7A miaka 8 iliyopita. Lakini kwenye taarifa, tume ya mishahara na marupurupu SRC ilitaja mgomo huo kuwa haramu, ikisema matakwa ya wafanyakazi hao hayaambatani na ushauri wa tume hiyo kuhusu nyongeza ya mishahara. Tume hiyo imesema wahudumu wa afya katika hospitali hiyo walikuwa tayari wameongezwa mishahara kwa mwaka wa kifedha 2017-2018 hadi mwaka 2020-2021. Tume ya SRC imesema kabla ya kuidhinisha nyongeza yoyote ya mishahara, ipo haja ya kuhakikisha gharama ya mishahara ya wafanyakazi imeshughulikiwa, kuhakikisha huduma za umma zinaweza kuvutia na kudumisha wafanyakazi wenye ujuzi unaohitajika, kutambua utendakazi, kuhakikisha uwazi na haki na malipo sawa kwa wafanyakazi wote, na hivyo basi haiwezi kuidhinisha nyongeza ya mishahara wakati haina mamlaka ya kufanya hivyo.